Amethibitishwa kufariki huku wengine wakiuguza majeraha baada ya jengo la orofa ambalo bado lilikuwa likijengwa kuporomoka katika kituo cha kibiashara cha Butali, kaunti ya Kakamega. Familia za waliokuwa ndani ya jengo hilo zimesema kuwa bado wapendwa wao hawajapatikana hadi kufikia sasa. Willy Lusige na mengi zaidi.
Kilikuwa kibarua kigumu kwa wakazi, polisi pamoja na maafisa wa kukabiliana na majanga kuweza kuondoa vifusi vya jengo hili lililoporomoka katika eneo la Butali, kaunti ya Kakamega. Shughuli iliyodumu kutwa nzima, chochote kilichoonekana kusaidia katika uokoaji kikitumika. Jengo hili la ghorofa mbili ambalo ujenzi wake ulikuwa bado unaendelea liliporomoka mida ya saa 4 asubuhi na kuwafunika wafanyikazi wote walokuwemo. Walokwama kwenye vifusi wakililia msaada.
Nilisikia tu manduru huko. Hao watu mafundi wenye walipiga manduru wenye walikuwa chini wanapigia wenye wanatoka juu wanaanguka. Sasa mimi kutoka hapa mbio kwenda hapo kakuta ghorofa imeanguka.
Inadaiwa ramani ya jengo hili ilionyesha kuwa mmiliki alikuwa anajenga tangi la maji, lakini hali halisi katika eneo la ujenzi ni kuwa palikuwa panajengwa jumba la hospitali ya kibinafsi ya ghorofa mbili. Wakaguzi wa mijengo wa kaunti walipofika hapa majuzi walisitisha ujenzi wake.
Plana ambayo alikuwa amepewa ilikuwa ya kujenga tangi, haikuwa plani ya kujenga nyumba. Akamsimamisha, na kuna records hapa za kuonyesha kwamba alisimamishwa tarehe 3 Septemba.
Mmiliki wa nyumba hiyo akikaidi maagizo na kuendelea na ujenzi.
Hata ukitembea ulikuwa unasikia tu kinguruma huku chini.
Especially tukilaumu watu wa NCA ofisi ya Kakamega. Juzi nimekuwa hapo nikawaelezea kazi inayoendelea hapo ni mbovu, nikiwapigia simu wakakuja, kazi yao ni kuchukua pesa na kwenda.
Polisi walitoa taarifa tofauti tofauti wakisema ni mtu mmoja tu aliyefariki na watu kadhaa wakijeruhiwa vibaya, huku wakimsaka mmiliki wa nyumba hiyo aliyekimbia.
Yeye mwenyewe ajisalimishe kwa wapi? Kwa polisi.
Baadhi ya familia za walokuwemo ndani ya jengo hili zikisema bado wapendwa wao hawajulikani waliko na wamekuwa wakipiga simu kuomba msaada.
Na huyu mama ilikuwa inasemekana alikuwa ameleta chakula. Sasa ni saa hii mchanga imetolewa na tuchaona huyo mama. Yule mama simu yake ilifika mahali ikasima. Na kuna mwenye alikuwa anapika, sijui hata nikimwangalia tunaweza mjua, but sasa watu sasa huyo mama ako wapi? Sasa tunahofia bata angali tu hapo.
Maafisa wa serikali wanamlaumu mwenye mjengo huu kwamba yeye ndo alikuwa msababishi wa kuporomoka kwa mjengo ambao haukuwa na mchoro wala haukuwa umeidhinishwa. Willy Lusige.